Awali serikali ilionyesha nia ya kukata rufaa. Tukumbuke kwamba katika mahakama ya awali, mahakama hii iliamua kwamba vifungu tulivyokuwa tunavilalamikia katika ile sheria ya huduma za habari vinakwenda kinyume na mkataba huu wa Afrika, lakini pia na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwamba waliona tena nia ya kutaka kukata rufaa. Sasa walichelewa, kwa hiyo sisi tukaamua kupinga, kuweka pingamizi. Kwa hiyo leo kilichoamuliwa ni kwamba pingamizi lao litakuja kusikilizwa sasa, au pingamizi letu litakuja kusikilizwa mwezi wa 5. Kwa hiyo leo tumeweka ratiba maalum kwa ajili ya kuanza mchakato wa kusikiliza hilo pingamizi na kama wataruhusiwa sasa kuendelea na rufaa. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 sisi tutafile dokumenti zetu, tarehe 24 serikali itatoa majibu na tarehe 31 tutasawazisha majibu pande zote mbili na kusubiri sasa siku ya kusikiliza maombi hayo rasmi ambayo yametoka kwetu ya kutaka kwamba wasiruhusiwe kuendelea na rufaa kwa sababu walifaili muda wa nje ya muda unaotakiwa kwa mujibu wa sheria ambazo ni siku 30. Kwa hiyo kimsingi serikali wana sababu zao kwa nini wamechelewa, zitakuja kusikilizwa mwezi wa 5.